Something. Today I want us to learn about our identity in Jesus. Unajua watu wengine waliokoka lakini hawakujua kenye kimefanyika ndani ya maisha yao. Watu wengine waliokoka wakakaa pale katika msalaba, wanasema hapa katika msalaba sitoki, lakini Mungu anataka tufahamu ya kwamba alitufia katika msalaba tukapokea wokovu, and now we are supposed to do exploits in the kingdom of God. Amen. Unajua watu wengine they just believe that they are born again, lakini hawajui wakati walipompokea Yesu katika maisha yao what really happened. Kuna watu wanasema ya kwamba there is nothing that happened when you received Jesus, lakini nataka kusema ya kwamba personally when I received Jesus, kuna mabadiliko yalianza kutendeka ndani ya maisha yangu. Amen. And it was evident to everybody. My brothers wangeniangalia waulize, "Njeri, is it really you?" Because I was a bad person. Lakini wakati Yesu alipoingia maishani mwangu, kuna mabadiliko yalianza kutendeka. Amen. Nataka kuambia ya kwamba kama umeokoka, Yesu alishaingia ndani yako. Amen. The Bible says, if you welcome me, I shall come and I shall tell the Father, we shall come and abide in you. So I want to tell you one thing. Unajua shetani hataki tujue kenye tumefanyika ndani ya Mungu so that we can stay as his prisoners. But we refuse in Jesus' name. Amen. Unajua wakati uliposema Yesu kuja ndani ya maisha yangu, alikuja into your spirit. Say, into my spirit. You know, the Bible says that our spirits were dead in sin. But when he came into our lives, our spirits were made alive in him. Mtu haokoki katika mwili, mtu anaokoka katika the inner man, the spiritual man. Amen. Ukileta hapa watu wawili, mimi na mtu mwingine hajaokoka, and God opens up our eyes that we may see our spiritual man, they are two different kinds of identity. Amen. Sisi hatufanani na wale watu ambao hawajaokoka. Ndani yetu Yesu yuko, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na Mungu Baba yuko ndani yetu, lakini watu wengine shetani anakaa akiwauliza, kweli wewe uliokoka? It is by faith that we are born again. Amen. I want to show you our identity in Jesus. Na Mungu amekuwa ananifunulia who I am in Jesus. What I can do with the power that I have. What I can say and it becomes. Because our identity has been changed. Ukiangalia in the Old Testament, wakati Mungu alikutana na mtu, kitu ya kwanza alibadilisha jina lake. Alipokutana na Gideoni, Gideoni was a fearful man, but God is interested in changing our identity. Amen. God is interested in changing our identity. Ukaona Gideoni was threshing floor in the wine press. Na Mungu akamwambia, you great man of valor. Amen. Because Mungu alikuwa amejidhihirisha katika maisha yake. Unajua wakati ambapo hatukuwa tumeokoka, we were dead in sin. We were not a people. But the Bible says that now we are born again. We have been made to a people of God. Amen. Sijui kwa nini watu wale hawasikii, lakini wacha niendelee kuhubiria hawa katika jina la Yesu. I might not be loud, but I know I'm speaking what God wants us to know, because watu wengi hatujifahamu kenye tumepata, na wakati Mungu anapojifunulia kwako, unaanza kujielewa wewe ni nani katika Kristo. Unaanza kuunderstand what God has already done for you. Unajua tunapoteza wakati mwingi hata katika maombi, tukiomba kitu ambacho Mungu ameshaachilia na ni chetu cha kunyakua. Biblia inasema ya kwamba he has already given us everything that pertains to this life and to godliness in Jesus Christ. Amen. Unajua tumekuwa tunatafuta hapa na hapa, lakini wacheni niwaambie katika Yesu tumeshapatikana katika wokovu. Amen. And now we are the children of God. I want to show you some few things that happened when you gave your life to Jesus. The first thing is that you are forgiven. Amen.
Forgiven. Na wacheni niwaambie kitu ya kwanza. In the Old Testament, people are supposed to follow laws and regulations. Na Biblia inasema ya kwamba nobody could follow every precept and every law. Nobody could fulfill it. But Jesus, when he came, the Bible says he was without sin and he fulfilled the law for us. Amen. Yesu mwenyewe, he fulfilled the law for us. The Bible says in the book of Colossians that he made a public spectacle over the enemy. Any laws and regulations that are set beside us, he blotted them out on the cross. Yeye mwenyewe alifanyika every law, that when we receive him, we will have fulfilled every kind of law. This gospel is hard. Amen. Hii injili ni ngumu sana, lakini naomba, there is a prayer that Paul made. Let us read there. There is a prayer that Paul made to the people of Ephesus. He says to them in the book of Ephesians 1 verse 17, I keep on asking the God of our Father Lord Jesus, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and understanding. Unajua watu wengi hapa, hata waliookoka, Satan still keeps them hostage that they are not forgiven. Amen. Lakini ukiunderstand that the time you gave your life to Jesus, you are a new creation, you have already been forgiven. You stand by that. Na nitawaonyesha what to do when you sin. Unajua watu wengine hata ukiwaambia waombe, hawawezangi kuomba. Maana shetani anakaa akiwaambia kenye walifanya jana, kenye walifanya juzi, kenye walifanya miaka iliyopita, na wanakaa under condemnation. But I'm here to tell you, you are no longer condemned. You are forgiven. Amen. This is the reason that Jesus came, that he may forgive the sins of the world. And you are among the people who have been forgiven. Shetani hatakangi tujue ya kwamba sisi na Mungu tuko kitu kimoja. That we have been reconciled back to the Father. He is our Father through Jesus. The Bible continues to say, I keep on asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation. Naomba siku hii ya leo that God may give you the spirit of wisdom and revelation into the knowledge of Jesus Christ. Ya kwamba kila kitu Yesu alichokifanya tunapokea kwa imani katika jina la Yesu. Amen. The Bible continues to say, I pray also that the eyes of your heart, macho ya mioyo zetu yakafunguke. Kuna mambo katika nyakati zilizopita hayakuwa yamefunuka kwetu, lakini there is a prayer I've been praying every day that God open up my eyes of understanding, ya kwamba nikaelewe mimi ni nani katika huu ufalme. You're not just there to sit down and the devil to play around with you. No, you are a child of God. Amen. Unajua ukijielewa, like I, Rachel, am a daughter in the kingdom of God. What am I able to do? Who is God to me? What God has promised me? You keep on understanding it and understanding it. You know, when we come to the full knowledge of Jesus Christ, miracles, signs, and wonders shall not be hard for anybody. We shall lay our hands on the sick and they shall recover. Unajua kwa nini watu hawaponi? It's because we don't understand who we carry and what we carry within us. Amen. The Bible continues to say, I pray that your eyes of your understanding may be enlightened in order that you may know the hope to which you have been called. There is a hope in God. Amen. Kuna tumaini katika Bwana. The Bible continues to say, the riches of his glorious inheritance for the saints. Kumbe kuna inheritance yetu. Amen. Bado hatujazipokea. But I pray as we continue understanding our identity in Jesus, we are going to receive every kind of inheritance that God has bestowed upon his children. The Bible continues to say, and his incomparably great, great power for us who believe. The Bible says that there is an anointing from the Holy One that resides in us. Amen. Na hizi nguvu, some of the power has been dormant. Mimi naomba Mungu nisiwe nasikia historia za watu ambao walifanya maneno. It shall be us in the name of the Lord. We shall lay our hands Sick and they shall recover. Because we know who we are in Jesus. We know the authority that we have in Jesus. We know what we can say and it happens in the name of the Lord. Amen. This is what God wants us to do. Tutoke pale msalabani tuanze kufanya exploits because God has ordained us for exploits. Amen. Tukiona magonjwa hatutaogopa. We will see an opportunity to lay our hands and people recover. Amen. Unajua kwa wakati mrefu we have been afraid of demon and demon powers. But do you know even the least of us have great power over the devil and the demons in Jesus' name? Unajua kwa wakati mrefu, maana sikuwa najielewa mimi ni nani katika ufalme. Nilikuwa naogopa hata usiku, sikuwa nafunga stima, especially when nobody is around. Sikuwa nafunga stima, lakini wakati nilipogundua niko na nguvu dhidi ya shetani, I say, God, I know he who is in me is greater than he who is in the world. Nobody can terrify me. No demonic powers that can terrify me. I have gotten it. Hallelujah. I want to tell everybody that we are forgiven. Unajua ukianza kujiona kama umeforgiviwa, hautakaa sana masaa ukiambia Mungu nisamehe. Kenye ulikuwa umeomba jana akusamehe, alishasikia na ameshakusamehea. Most of the religious people don't want us to say that, but I'm already forgiven in Jesus' name. Hallelujah. Unajua ukianza kujiona wewe ni mtoto wa Mungu, I'm already forgiven. God Almighty has had mercy upon my life. This is a standing that we have in Jesus. Jesus paid it all on the cross. Amen. Let us read from the book of 1 John 2:12. This is so sweet. I write to you, dear children, because your sins have been forgiven on the account of his name. Amen. John is writing to us. I write to you, dear children, because your sins have been forgiven on account of his name. Full stop. It is by the name of Jesus. Nobody should condemn you any longer. Unajua watu wanapenda kutukumbusha jinsi tulikuwa wabaya hiyo wakati, lakini unafaa kunena na useme ya kwamba ulinijua wakati huo, wakati ambapo sikuwa nimekutana na Yesu, lakini nilipokutana na Yesu alishaniosha akanisamehea dhambi. Sasa mimi ni kiumbe kipya. Amen. 1 John 1:9, the Bible says, if you confess our sins, he is faithful and just, and he will forgive our sins and purify us from all unrighteousness. Yani, we have come to a just God. Unajua wakati mwingine we are supposed to do everything correct, but bado tuko katika mwili na nyama. Tunaendanga tunajikuta tumefanya dhambi. Na Biblia inaniambia ya kwamba our faithful God is able to forgive us every time we confess our sins. Unajua watu wengi wanasema ya kwamba I'm already condemned, nimesharudi nyuma. Katika huu wokovu hakuna kurudi nyuma. Amen. Ukishapokea Yesu katika maisha yako, what you have to do is to crucify your body. Let me show you something that John continues to write in the book of John 1, 2. 1 John 2. Hey, this is powerful. I love this. Dear children, I write to you so that you will not sin. It is not the will of God for us to sin. Anaendelea kusema ya kwamba if my body does sin, we have one who speaks to the Father on our defense. Amen. John anajua ya kwamba sisi wote tuko katika mwili. Unajua, the Holy Spirit was showing me how the church have been living in condemnation. We feel so condemned because of the things that we have not been able to do right. But my Bible says that if anybody sins, but John is praying to the church that you do not sin. I pray that all of us, we may not sin in the name of Jesus. But Biblia inaendelea kusema, if any one of us sins, we have one who prays to the Father on our defense. He is our advocate. Yesu anatuguthaithanĩrĩra mbere ya Baba. He speaks to us. He speaks to us, to God for us, pleading for mercies upon our lives. Wacheni niwaambie, kama kuna mtu hapa amekaa under condemnation, kama ulishaambia Baba, I am sorry, you don't have to plant a seed for you to be forgiven. You don't have to pay a price for you to be forgiven. Jesus Christ has already paid the price for you. He says, if you only confess your In him I have been forgiven and I'll be forgiven. There's one person who was telling me, this is a great, ni kitu ngumu ku understand that your past sins have been forgiven, your present sins have been forgiven, and even your future sins will be forgiven on account of the name of Jesus. Amen. Unajua, in our times and our season, nobody wants us to be free. Yani wanataka tu usikue free. Satan wants you not to be free. But when you know that you have been reconciled to the Father through the blood of Jesus, and your sins, the sins, they are not covered. Ni kuoshwa, umeoshwa na damu ya Yesu. Amen.